Maaskofu, mapadre, watawa, waamini na wageni waalikwa. Jambo la tatu, napenda kuwasilisha shukrani za dhati za serikali kwa kanisa kwa huduma bora mnazotoa kwa jamii ya Watanzania bila ubaguzi, hasa katika sekta za afya, elimu na malezi kwa vijana. Nafurahi kwamba baadhi ya huduma hizo zinatolewa kwa kushirikiana na serikali. Sasa mifano ni mingi, lakini kwa hapa Dodoma inajumuisha hospitali ya Mtakatifu Gema. Lakini najua kuna shule ya sekondari ya wasichana Huruma. Kuna kituo cha kulea watoto yatima na watu wenye mahitaji maalum pale Hombolo. Lakini pia kuna seminari kama Bihawana ambazo zimelea watu wengi, wakiwemo baadhi ya watumishi wa serikali ambao waliishia njiani kwenye wito wa upadre kama mimi. Ninawahakikishia kwamba serikali inathamini sana mchango mkubwa wa Kanisa Katoliki na madhehebu mengine ya dini katika utoaji wa huduma hizo za kijamii na malezi bora. Aidha, serikali inawahakikishia kuwa itaendelea kusimamia na kulinda haki ya kuabudu kwa wananchi wote kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba wananchi wataendelea kuishi katika mazingira ya haki na amani. Naliomba Kanisa Katoliki na madhehebu mengine ya dini kuendelea kuiunga mkono serikali ili kwa pamoja tuweze kutoa huduma kwa Watanzania kama iwapasavyo watoto wa Mungu. Nasi kwa upande wa serikali tutaendelea kuunga mkono jitihada za madhehebu ya dini kutoa huduma kwa jamii. Na labda nitoe mfano mmoja tu. Hivi sasa tunashughulikia ombi la msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani VAT kwenye mradi wa ujenzi wa jengo la afya ya mama na mtoto hospitali ya Mtakatifu Gema, ambapo taratibu za msamaha huo zinafanyiwa kazi japo zimechelewa, lakini lengo ni kukidhi matakwa ya kisheria. Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa, waamini na wageni waalikwa, naomba mniruhusu kuhitimisha salamu za serikali kwa kusisitiza mambo manne. Mosi ni kuhusu changamoto za malezi na makuzi ya watoto zinazosababishwa na mambo mengi ikiwemo matumizi mabaya ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na mwingiliano holela wa mila na desturi za mataifa mbalimbali. Mathalan, moja ya matokeo hasi ya matumizi mabaya ya TEHAMA ni kudhoofika kwa muunganiko wa kindugu au kirafiki kati ya wazazi au walezi na watoto wao, ambao umepelekea watoto kukosa upendo na ulinzi wa wazazi au walezi. Lakini vile vile ukatili unaowezeshwa na mitandao unatishia usalama wa watoto, ambapo watoto wetu wanarubuniwa ili kujihusisha na vitendo viovu. Naomba sana wazazi na walezi kutenga muda kujenga urafiki na watoto ili kufahamu maendeleo yao, marafiki zao na kuwawezesha kuwa huru kueleza changamoto zozote wanazopitia na hivyo kuweza kuwasaidia mapema. Malezi bora kwa watoto wetu ni muhimu sana ili kujenga taifa bora na lenye ustawi. Na kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mithali sura ile ya 22 aya ya 6, tunaambiwa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na tena malezi inapaswa yaguse nyanja zote za maisha ya mtoto: kimwili, kijamii, kitamaduni, kimaadili na kidini. Na hapa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Kinyaiya, naomba nichomekee hapa. Wamekuja watoto wetu hapa Utoto Mtakatifu, wametuimbia vizuri, sisi wote tunafurahi, shangwe kwa Mungu. Naomba tuwapigie tena makofi wale watoto wetu. Lakini nimehesabu pale watoto wa kiume wako watatu tu. Sasa hapa Mhashamu Baba Kibozi, Lile jukumu lile ulilokabidhiwa mzigo kweli. Lakini nawaomba sana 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 Watanzania, Wakatoliki, tuweke nguvu ya pekee katika malezi na makuzi ya watoto wote. Watoto wa kiume Mungu anatujalia nao tuwalete hapa, nao washiriki wakue katika Ukristo wao. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili katika yale manne, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alitufundisha kuwa kazi ni kipimo cha utu. Mwalimu alisisitiza sana Watanzania kufanya kazi ili kujipatia kipato kwa njia halali. Lakini hivi sasa wapo vijana wengi wenye umri wa kufanya kazi, lakini hawajishughulishi na kazi yoyote ili kujikimu kimaisha, kiasi kwamba wamekuwa tegemezi. Sasa ukiacha watoto, wazee na wenye ulemavu, mtu yoyote ukiwa tegemezi, hadhi yako inapungua mbele ya jamii. Hivyo napenda kutumia hadhara hii kuwahimiza vijana kufanya kazi kwa bidii kujipatia kipato kitakachowawezesha kujikimu kimaisha. Lakini pia ninawasihi vijana kutochagua mno kazi. Hivi sasa kazi nyingi za staha ziko kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda, ufugaji wa wanyama, aina mbalimbali za ndege na viumbe maji. Lakini hii inahitaji nidhamu ya kazi na kujituma. Biblia Takatifu katika kitabu cha pili cha Wathesalonike sura ile ya 3 aya ya 12 inatuhimiza kufanya kazi kwa maneno yafuatayo: basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Jambo la tatu, sambamba na kusisitiza kufanya kazi halali, naomba kuwasisitiza waamini wenzangu na Watanzania wote kuhusu matumizi ya muda. Kwa bahati mbaya, Watanzania wengi hatuthamini muda na tunautumia vibaya. Lakini ukweli ni kuwa muda ni rasilimali muhimu sana ambayo ukiipoteza au ukiichezea haiwezi kurejeshwa. Aidha, tumekuwa hatuzingatii muda katika miadi au matukio mbalimbali na hata katika utoaji wa huduma kwa jamii. Tunapoteza muda mwingi wa kuzalisha mali au kutoa huduma, na hivyo tunapunguza kasi ya ukuaji wa pato la taifa na pato la mtu mmoja mmoja. Mtakatifu Jose Maria Escriva, mwanzilishi wa jimbo la Msalaba Mtakatifu la kazi ya damu, kazi ya Mungu, samahani, nadhani kwa kifupi wengi wamezoea kama Opus Dei, alituasa katika kitabu chake ambacho kinaitwa Njia, aya ya 13 na 14, anasema, naomba kunukuu: tupilia mbali mawazo yanayokufanya upoteze muda wako. Usipoteze nguvu zako na muda wako ambao ni mali ya Mungu. Mwisho wa kunukuu. Aidha, katika kitabu cha Marko sura ile ya kwanza aya ya 35 tunaona jinsi Yesu Kristo alivyotumia muda wake vizuri, na nukuu: hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka kaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Mwisho wa kunukuu. Lakini ukiendelea mbele hapo, tunajua kwamba baada ya hapo aliendelea na kazi yake ya kuhubiri katika masinagogi na nchi yote ya Galilaya. Sasa hilo, ndugu zangu, litufundishe kwamba kuna tija zaidi kufanya mazoea ya kuamka alfajiri, kuanza na sala kabla ya kuanza kazi. Ninawasihi waamini wenzangu na Watanzania kwa ujumla kuthamini, kutunza na kutumia muda vizuri katika kila jambo tunalofanya. Ndiyo sababu zamani Mkristo Mkatoliki akienda misa kwa kuchelewa akakuta liturujia ya neno imepita, tuliagizwa tusipokee Ekaristi Takatifu na tusubiri misa inayofuata. Naona siku hizi hata hili hatulizingatii ipasavyo. Mungu ni mwema.